Karibu tuelimishane mtazamaji wangu. Leo hii nimeandaa dondoo kutoka kwa riwaya teule ya Nguu za Jadi. Na hii riwaya nimeangalia dondoo, nimeangalia swali ambalo linasema hivi: hakuna heshima wala utu. Yaani kwa ufupi tumevaa silika za wanyama. Hakuna heshima wala utu, yaani kwa ufupi tumevaa silika za wanyama. Dondoo hili mtazamaji limetoka katika ukurasa wa 124. Kwa kawaida kwa mtihani hutaambiwa mahali dondoo limetoka, lakini kwa sababu hili ni swali na majibu, nimeamua kueleza mahali ambapo hili dondoo linatoka. Ni ukurasa wa 124. Katika aya ya kwanza, niko na riwaya hapa naweza kusomea. Aya ya kwanza ukurasa wa 124. Pole kaka, huu ndio ulimwengu wetu, ulimwengu wa .com, ulimwengu unaoendeshwa na sarafu. Ndugu, tumekuwa kama wanyama wa mwituni. Niambie, tofauti i wapi yahe? Kama wanyama hatuna tena mipaka ya umri, nasaba au vyeo. Mahusiano ya kimapenzi hayana maana tena. Wake kwa waume wanafanya mambo ya kiajabu. Hakuna heshima wala utu. Yaani kwa ufupi tumevaa silika za wanyama, lakini hiyo ni sawa tu. Kwa hivyo hili swali limetoka katika huo ukurasa wa 124, namna nilivyosoma mtazamaji, ama namna nimesoma tu sekunde chache ambazo zimepita. Swali la A linasema fafanua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Kama ilivyo ada, unaeleza nani alisema maneno hayo, alikuwa anamwambia nani, walikuwa wapi na walikuwa wanazungumzia nini. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Mnenaji ni Ngoswe, alikuwa anamwambia Mashauri, wako nyumbani kwa Ngoswe. Wanazungumzia tendo la Sagilu kumpokonya mwanawe Mashauri mchumba wake kwa jina Cheia. Kwa hivyo hii ni baada ya Sagilu kupatikana akijihusisha kimapenzi na Cheia, na Cheia alikuwa mchumba wa mtoto wake ambaye ni Mashauri. Nalo swali la B linasema thibitisha kuwa wahusika wengi katika riwaya hii wamevaa silika za wanyama. Thibitisha kuwa wahusika wengi katika riwaya hii wamevaa silika za wanyama. Mtazamaji, nafaa uelewe kuwa silika za wanyama ni maneno ambayo yametumika kijazanda. Wanamaanisha mambo fulani. Kwa hivyo hili swali linataka uonyeshe uozo, uovu au ukosefu wa maadili katika jamii ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Kumbuka wanyama si kama binadamu. Wanyama hawana akili kama binadamu. Wanyama hawana maadili ya kuwaongoza. Kwa hivyo uonyeshe kuwa kuna wahusika ambao wamevalia silika za wanyama katika riwaya hii. Wahusika ambao hawana maadili mema, ambao wanatenda uozo, ambao wanatenda maovu, ambao wamekosa maadili. Bila shaka hoja ninazo zaidi ya 20, lakini swali ni la alama 16, linataka hoja 16. Hoja ya kwanza, Mtemi Lesulia anaajiri watu wasiokuwa na ujuzi au utaalamu katika sekta za umma, huku akiacha wale wenye ujuzi. Huduma kwa wananchi si bora. Kwa hivyo ukisoma riwaya utapata kuwa Mtemi Lesulia alikuwa anaajiri tu kazi wa kule peke yake, watu ambao ni wa kabila lake, lakini alikuwa anaacha Waketwa. Na ilikuwa inabainika wazi kuwa Waketwa ndio walikuwa wanastahili, ndio walikuwa wanafaa, wamesoma, wako na vyeo, wanastahili kupewa hizo kazi, lakini alikuwa anaandika wakule ambao hawana tajriba yote katika kazi hizo. Kwa hivyo huo ndio uovu ambao Mtemi Lesulia anaonyesha. Kwa hivyo anaonekana kama binadamu ambaye amevalia silika za wanyama ama za mnyama. Pili, Mtemi Lesulia anawahonga vijana kwenda kumuua mpinzani wake wa kisiasa Lonare, ila njama hiyo inatibuka. Ukisoma riwaya vizuri utapata kuwa kuna wakati Lonare alitekwa nyara na mwandani wake ambaye alikuwa mfuasi wake wa karibu sana ambaye alikuwa Mangwasha, alikuwa na wasiwasi, Alishangaa. Waketwa pia walikuwa wanauliza Mangwasha, Lonare yuko wapi kiongozi wetu? Lakini kufuatilia, Mtemi Lesulia ndiye alikuwa ameonga vijana waende kumuua, wamuue, kwa sababu Lonare alikuwa mpinzani wake, na Mtemi Lesulia alikuwa amejua vizuri kuwa kama Lonare atakuwa hai, basi Lonare atampiku katika uchaguzi mkuu wa utemi wa eneo hilo la Waketwa na Wakule. Tatu, Mtemi Lesulia anadanganya kuwa ardhi ya Matango ingetumiwa kujenga soko. Anasema kuwa ardhi ya Matango ingetumiwa kujenga soko, ila ana nia ya kunyakua ardhi hiyo na kumpa mke wake Nanzia pamoja na Mbwashu. Kwa hivyo anadanganya, anahadaa wananchi kuwa ametenga ardhi ya Matango kujenga soko, ila ana nia ya kunyakua ardhi hiyo na kumpa mke wake Nanzia pamoja na Mbwashu. Kwa hivyo hiyo inafanya kuwafurusha Waketwa watoke eneo hilo, akidai kuwa atajenga soko, lakini hakuwa na nia ya kujenga soko. Alikuwa na nia ya kumpa mke wake ambaye ni Nanzia pamoja na Mbwashu ambaye alikuwa rafiki yake wa karibu. Nne, Mtemi Lesulia anawahonga watu ili kuwachomea wenyeji wa Matango makazi yao kwa lengo la kuwafanya wasimpigie mshindani wake ambaye ni Lonare kura wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo Mtemi Lesulia alifanya uovu wa kuwahonga watu, kujiingiza kwa ufisadi, kuwahonga watu wachomee makazi watu wa eneo la Matango ili wasije wakampigia kura alafu Lonare amshinde katika uchaguzi mkuu. Tano, Mtemi Lesulia anatumia njia za kifisadi kuhakikisha kwamba jalada la ardhi ya Matango limefichwa ili kuficha umiliki wa sehemu hiyo. Kwa hivyo hiyo ilikuwa wakati alikuwa anawakilishwa na Mafamba, alafu wakati Lonare alikuwa anawakilishwa na wakili ambaye alikuwa anaitwa Mwamba, alafu Mwamba akaendelea akaishia kupita kesi hiyo katika koti. Kwa hivyo Mtemi Lesulia alikuwa na njama mbaya, alikuwa na ule uozo ama alikuwa amepanga hayo maovu kuficha jalada la ardhi ya Matango. Sita, Sagilu anashiriki mapenzi na Cheia ambaye ni mchumba wa mwanawe Mashauri. Huo ni uovu wa hali ya juu, huo ni ukosefu wa maadili. Hiyo ni kama kugeuka kuwa kama mnyama ambaye hana maadili, kushiriki mapenzi na mchumba wa mtoto wako. Sagilu anashiriki mapenzi na Cheia, na Cheia alikuwa mchumba wa Mashauri. Sagilu anashirikiana na mwanawe Mashauri kufisidi nchi kwa kuuza vipusa na meno ya ndovu. Hiyo ni kuharibu rasilimali ya nchi, ule pia ni uovu. Sagilu anampa Mrima pesa ili kuingia katika anasa na kuharibu ndoa yake na Mangwasha, ndipo amnase Mangwasha. Kwa hivyo alikuwa anafanya ufisadi, na ule ufisadi ambao alikuwa anafanya, alikuwa na lengo la kufanya maovu, kusambaratisha ndoa ya Mrima na Mangwasha, kwa sababu tu alikuwa anammezea mate Mangwasha. Lakini Mangwasha kwa sababu ya msimamo wake thabiti alimkataa Sagilu. Tisa, Nanzia anashiriki mapenzi na Sagilu ambaye ni rafiki wa mumewe Lesulia. Kwa hivyo Nanzia kushiriki mapenzi na Sagilu, huo ni ukosefu wa maadili, kushiriki mapenzi na rafiki wa karibu sana wa mume wake. Tena kwa hoja hiyo hiyo tu bado kuna hoja ingine, Nanzia alishiriki mapenzi na rafiki wa mumeo ambaye ni Mtemi Lesulia, Muhindi ambaye alikuwa anafanya biashara na Mtemi Lesulia. Kwa hivyo huo pia ni uozo ama ni ukosefu wa maadili. Ndio akapata mtoto mwingine ambaye alikuwa anaitwa Mdando. Tisa, 10, Chifu Mshabaha anashirikiana na wanasiasa kama vile Sagilu na Mtemi Lesulia. Chifu Mshabaha anashirikiana na wanasiasa kama vile Sagilu na Mtemi Lesulia Kuwafurusha Waketwa eneo la Matengo bila kujali mustakabali wao. Kwa hivyo kuamkia tu na kuamua watu fulani watoke mahali fulani, badala ya chifu kutetea wakazi wa Matango, anashirikiana na wanasiasa ambao ni Sagilu na Mtemi Lesulia kuwafurusha Waketwa eneo la Matango bila kujali wataenda wapi, wataanzia wapi na mahali ambapo wanatorokea watajenga vipi. Sihaba anahudhuria harusi ya Mrima na Mangwasha akiwa na kilipuzi cha kuangamiza. Kwa hivyo, kwa sababu Mangwasha alikuwa amekataa Sagilu na Sagilu alikuwa rafiki wa Chifu Mshabaha, kwa hivyo iliwauma sana kuona kuwa Mrima, mtu ambaye hana kitu ukimlinganisha na Sagilu, ameamua kujinyakulia Mangwasha. Mangwasha amempenda. Kisha walikuwa wanafunga pingu za maisha, walikuwa wanafanya harusi. Kwa ile roho mbaya, wivu wa Sagilu na Chifu Mshabaha unawafanya wanatuma Sihaba kwenda kuhudhuria harusi ya Mrima na Mangwasha, na anaenda na kilipuzi na kusambaratisha watu katika ile harusi. Ngoswe anauza mihadarati na kuwapotosha vijana kadhaa. Badala ya kuelimisha vijana wajiendeleze katika jamii, anaendelea kuharibu kwa kuwauzia mihadarati. Huo pia ni uovu. Sagilu anauza maziwa yenye sumu na kuhatarisha maisha ya watoto nchini mradi tu apate faida. Kwa hivyo alipewa kandarasi na rafiki yake ambaye ni mtemi wa nchi ya Matuo. Alimpa kandarasi ya kuleta bidhaa kutoka nje. Na katika kuleta vile bidhaa alileta maziwa ambayo yalikuwa na sumu. Watoto wengi waliendesha na kuumwa na tumbo. Huo ni uovu, huo ni ukosefu wa huruma, ukosefu wa utu. Sihaba anawatumia wasichana wadogo katika ukahaba ili aweze kufaidika bila kujali mustakabali wao. Sihaba alikuwa amefungua eneo ambalo duka ambalo lilikuwa linaitwa Red Bead Lodgings. Hapo alikuwa anauza wasichana kama madanguro, kama makahaba. Alikuwa anachukua wasichana wadogo ambao wanaenda skuli ama ambao wanaenda shule. Na pia alikuwa anapewa wazazi wao visenti vichache ili wawapee wasichana wao au binti zao awatumie kama vitega uchumi ili apate faida kupitia kwa wale wasichana. Haya ni mambo ya utovu wa nidhamu wa hali ya juu, au ni maovu ambayo si mazuri, au ni ukosefu wa maadili katika jamii, kuendeleza ukahaba kwa kutumia watoto ambao ni wadogo, wasichana ambao ni wadogo. Mrima anakuwa na jicho la nje kutokana na barua ya mahaba anayopata mkewe Mangwasha. Kwa hivyo wakati Mangwasha alikuwa kanisani, wakati alikuwa anatafuta stakabadhi zake ziko wapi, ndio aweze kupanga namna ataweza kutafuta kazi ingine iwapo Chifu Mshabaha atamfuta kazi. Akapata kwenye beki kukuu, akapata kijibarua ambacho Mrima alikuwa ameandikiwa na msichana mwingine ambaye hakuwa hata anajua kuandika vizuri. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kuwa Mrima alikuwa na jicho la nje, alikuwa na mpango wa kando, kando na kupendwa na Mangwasha na kuaminiwa na Mangwasha. Huo pia ni uovu au uozo katika jamii. Mrima anakuwa mlevi kupindukia kiasi cha kutoweza kuitunza familia yake. Mrima anaamua kuingia kwa ulevi kwa kushinikizwa na Sagilu. Sagilu alikuwa na nia ya kusambaratisha familia yake. Kwa hivyo Mrima anaamua anakosa kufanya uamuzi mzuri na kuingia kwenye mtego wa Sagilu, na Sagilu anampa hela za kwenda kunywa pombe, ambapo inafika wakati Mangwasha ambaye ni mkewe anaenda kumtafuta na baadaye kumrejesha nyumbani. Mafamba ni mwanasheria anayetumika kufunika maovu yote yanayofanywa na viongozi wa nchi ya Matuo na hivyo kuzuia haki kutendeka. Kwa hivyo Mafamba alikuwa wakili ambaye alikuwa anasimamia upande wa Mtemi Lesulia na Sagilu na Chifu Mshabaha, lakini hakuwa anafanya ukweli. Alitumika kufunika maovu, yale maovu ambayo serikali ya Mtemi Lesulia Imeshinda kufanyia Waketwa yale mateso yote. Kwa hivyo Mafamba aliitikia kutumika afunike kesi hiyo. Cheiya pia ana uhusuba na Mashauri kwa ajili ya kutimiza mahitaji yake, bali si kutokana na mapenzi. Ukisoma riwaya utapata kuwa Cheiya alikuwa na tamaa, alikuwa anatamani maisha ya kifahari, pia yeye aonje maisha, aolewe na mtu wa kifahari, pia apate pesa. Na hiyo pia inamfanya anaingia kwa mtego wa Sagilu na kujihusisha kimapenzi naye na kumsaliti mchumba wake ambaye ni Mashauri. Kwa hivyo mtu kujiingiza kwa kimapenzi kwa usuhuba na mtu fulani akiwa na lengo la kupata kitu ama kupata pesa, huo pia ni uozo katika jamii. Cheiya anatumiwa na Mtemi Lesulia kumwekea Lonare sumu katika kinywaji chake ili kumuua, ila hafaulu. Kwa hivyo Cheiya kuitikia kutumiwa vibaya ili amuue mtu, atoe mtu uhai kama Lonare, ni uozo ama ni maovu ambaye yanatendeka katika jamii. Mbwashu anashiriki katika njama ya kuwahonga vijana kwenda kuvuruga uchaguzi ili mradi rafiki zake wapate uongozi naye azidi kujiendeleza kibinafsi. Kwa sababu Mtemi Lesulia angeendelea kuwa kiongozi, Mbwashu basi kwa sababu alikuwa rafiki yake na alikuwa mfanyabiashara, basi angepewa kandarasi nyingi na pia angejinufaisha, wangezidi kunyanyasa wananchi haswa Waketwa kwa kuwanyang'anya mali yao kama vile mashamba na majengo tofauti tofauti. Ngoswe anafuja pesa kwa kuwa mraibu wa pombe na pia kubadilisha wanawake wa mji kila uchao. Kwa hivyo huo pia ni uovu, ni ukosefu wa maadili katika jamii. Mashauri anaamuru majengo ya watu kubomolewa kwa mpigo wa kalamu yake. Kwa hivyo anaendeleza uovu kwa kuweka sahihi watu wabomolewe majengo yao. Mashauri pia anashirikiana na babake kufuja rasilimali za nchi na kusafirisha ng'ambo bila kujali hatima ya uchumi wa nchi au hata wananchi waliotegemea rasilimali hizo. Huo ni uovu ambao pia umekithiri katika jamii hii ya nchi ya Matuo. Kwa hivyo kufikia hapo, mtazamaji, huu ni mfano wa maswali ambayo yanaweza kuja ama yatakuja kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE. Kwa hivyo ewe msomi au ewe mwelekezi, hakikisha kuwa umepitia maswali yote. Kama wewe ni mwelekezi, hakikisha wanafunzi wako wote wameelimika kupitia chaneli hii ya Kiswahili Kitukuzwe na Mwalimu Wanjala. Shukran kwa kunitazama. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, ningependa uweze kusubscribe, uweze kulike na uweze kushare hii video kama njia ya kurudisha pongezi kwa kazi nzuri ambayo ninafanya. Shukran.